Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na darsa zetu za itikadi, na leo hii tuko katika darsa ya 22 katika sehemu yake ya kwanza. Na kama inavyojulikana kwa darsa hizi tunazichukua katika kitabu Sharhu Ghaayatu Al Muraadi fi Nadhmi Al-I'tiqad, nao ni uandishi wa samahati Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili, Allah mtukufu muhifadhi na atunufaishe kwa elimu yake. Na leo tunauanza mlango wa masaliku dini, njia za dini, na makusudio hapa ni njia za kuhifadhi dini na kuisimamisha dini katika jamii. Yaqulu an-Nadhim, amesema an-Nadhim katika beti hii ya 38, thumma adh-dhuhuru wa daf'un washira'u ma'al kitmani turqun lahu akrim biha subula. Hii ndiyo sharhe ya beti yetu kwa mujibu wa ufafanuzi wa samahati Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili. Anasema almasaliku jamu maslakin. Hili neno almasaliku, almasaliku ni wingi, umoja wake ni maslak kwa Kiarabu. Na maslak ni kitu gani? Wa huwa tariqu, nayo ni njia. Kwa hivyo almaslak ni njia, almasaliku ni njia nyingi. Wa innama abbara an hadhihi alhalati bilmasalik, na ilivyo hasa ni kwamba an-Nadhim Imamu Salimi rahimahullahu ta'ala amezielezea hizi hali nne hizi alizozitaja hapa, adhuhuru wadifau washirau walkitman, amezielezea kwamba ni masalik liannaha, kwa sababu hali hizo nne, turuqun, ndiyo njia, yaslukuha almuslimuna, wanazozipita Waislamu, hasba mulaamati dhurufi, kwa mujibu wa hali za nyakati, wa tahayui lasbabi, na kwa mujibu wa sababu zinavyopatikana na kuzitumia, ila ma yabghunahu, ili kuyafikia yale ambayo wanayataka, min alhaqi, katika haqi, warushdi, na uongofu, wa iqamati nidhami dini, na kusimamisha nidhamu ya dini, kwa maana kusimamisha hukumu hasa ya kuweza kuihukumu jamii kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Wa hadha, na hili, lianna almuslima, kwa sababu muislamu, la yuktafa minhu biislahi nafsihi, haitoshelezeki kwake yeye kwamba ashughulikie nafsi yake tu, aitengeneze nafsi yake tu, ahakikishe ucha Mungu wa nafsi yake tu, la, wa innama huwa mas'ulun, lakini ilivyo hasa yeye vile vile anabeba majukumu an islahi mujtamaihi, ya kuweza kutengenea jamii yake ile ambayo anaishi ndani yake, wa ummatihi, na umma wake wote. Kwa hivyo hamu ya Muislamu haimaliziki katika nafsi yake tu, la, lakini lengo lake pia na jamii yake yote itengenee kwa mujibu wa maridhio ya Allah mtukufu, na sio jamii tu, umma wote pia. Naam. Wa bihadha, na kwa hili, yantadhimu shamlul muslimina, unapatikana umoja wa Waislamu, nguvu ya Waislamu inapatikana pamoja. Watamtaddu bainahum awasiru lwalaya, na unapata nafasi wa kutanda baina yao Kutanda baina yao kitu gani? Mafungamano ya mapenzi kwa ajili ya Allah mtukufu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wa kiume na waumini wa kike baadhi yao ni vipenzi kwa ajili ya Allah mtukufu kwa wengine. Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema. Wayanhauna 'anil munkari, na wanakataza maovu. Wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Wayutiuna Allaha wa rasulahu, na wanamtii Allah mtukufu na mtume wake. Aya ya 71 Suratu Tauba. Wala budda min muraati tofauti alahwali wa tabayuni dhurufi, wala hapana budi, lazima izingatiwe hapa tofauti za hali za jamii na vile vile kutofautiana nyakati tofauti. Kwa maana hiyo kama alivyotuambia Allah mtukufu, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah mtukufu kwa kadiri mnavyoweza. Kwa maana hiyo pale ambapo pana uwezekano wa kutekeleza ucha Mungu, hapo ndipo penye makalifisho. Palipokuwa nje ya uwezo wa mja, hapo tena Allah mtukufu anasamehe. Naendelea ndugu zangu Waislamu. Fama yajibu ibana alquwati laysa kalladhi yajibu fi fatrati dha'fi, basi yale ambayo yatalazimika wakati wa nguvu, wakati nguvu ipo, yale yanalazimika wakati wa nguvu ipo, sio mfano yale ambayo yatalazimika wakati wa udhaifu, wakati wa unyonge. Wa min almalumi, na katika yenye kujulikana vizuri, anna alislama, ya kwamba hii dini ya Uislamu dinu wa nidhamu, ni dini na nidhamu pia. Walidhalika, kutokana hapo, yubawiu kulla amrin mubawaahu, inaweka kila kitu sehemu yake, inaweka kila jambo sehemu yake kwa mujibu wa dalili na kwa mujibu wa uwezekano. Wayuti kulla shay'in ma yulaimuhu min alahkami, na Uislamu pia unakipa kila kitu yale ambayo yanakubaliana kitu hicho katika hukumu. Yani Uislamu unakipa kila kitu hukumu yake kwa mujibu wa kile kitu husika. Waqad bu'itha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika ameletwa mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, au alitumwa mjumbe wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jami'an, hali ya kuwa ni mwenye kukusanya lishatati yaliyotawanyika, yani jamii ilikuwa imetawanyika, nyoyo zimevurugika, ugomvi kila pahala, dini ikawakusanya. Wa muwahidan lisafi, na kuifanya safu iwe kitu kimoja. Walakinahu, lakini yeye alayhi afdalu salati wassalam, rehma na amani ziwe kwake, lam yakun sha'nuhu, haikuwa shani yake, wa sha'nu ashabihi, na shani ya masahaba zake Allah mtukufu ardhie, fi Makkata, katika mji wa Makka. Wa hum yuwajihuna anata alkufri, na wao wameelekeana na ukaidi wa ukafiri wa kishirikina wa washirikina wa Makka, Makuraishi, wa kibiria aljahiliya, na kiburi cha ujinga kilichowavaa washirikina. Kama kana sha'anuhum, kama kana sha'anuhum, kama ilivyokuwa shani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sha'anuhum, na shani ya masahaba wake, baada alhijra, baada hijra, ila almadinati almunawwara, katika mji wa Madina almunawwara. Haithu nabatat, kwani hapo Madina ndipo ilipoota awalu daulatin lilislami, dola ya mwanzo ya Kiislamu.
katika kipindi cha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ahdihi, katika zama zake sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhat, na dola hiyo ikaanza tabsuku dauhatuha, nguvu zake zikaanza kuja juu, watamtaddu furuuha, na matawi yake yakaanza kunyuka na kukua, litudhilla bidhilliha alwarifi aldhalili kulla mu'minin, ili kivuli chake chenye neema na kilichokuwa kizuri kimfunike kila muumini kila alipo duniani. Walituwi ila rihabiha alaminati kulla mustad'afin, na iwe ni kimbilio katika uwanja wake uliokuwa na amani kikamilifu, kimbilio la kila aliyedhoofishwa, kila aliyenyanyaswa. Wala raiba, wala hakuna shaka, anna ma assasahu, ya kwamba yale ambayo au yale ile ambalo amelianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabanahu, na akalijenga sallallahu alaihi wasallam, min nidhamin, katika nidhamu diniyin, ya kidini, laisa nidhaman waqtiyan, sio nidhamu ya kiwakati tu, la, sio nidhamu ya wakati maalumu tu, hapana, bal huwa shamilun, lakini ni jengo lenye lililokusanya likulli al-atwari wal usuri, kwa kila zama na kwa kila hali zitakavyokuwa, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka Allah mtukufu atakapoirithi ardhi na vilivyomo juu yake. Kwa maana hiyo nidhamu aliyoanzisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si nidhamu ya wakati mahsusi, hapana, ni nidhamu ambayo inaweza kuendelea mpaka dunia itamalizika. Wakati wote ule inawezekana ikapata nguvu na ikahukumu katika jamii. Sawa, ndio anaeleza hapa Samahati Sheikh. Naam. Raghma anna awadi ya zaman, juu ya kwamba vizingiti vya wakati wa surufa dahar, na mabadiliko ya madahar, yani ya miaka makarne, mutaqallibatun, hubadilika badilika, baina mulaamatin wa muakasatin, baina ya kukubaliana na nidhamu ya dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasimama katika jamii, au ikawa kinyume chake, ikawa pana nidhamu nyingine inasimama katika jamii, si tatizo katika hilo. Fa inna riyaha alahdathi minha as-saba almun'ish, kwani hakika pepo za matokeo ziko ambazo zinaleta matumaini mazuri. Wa minha ad-duburu almudammir, na ziko pepo nyingine zinakuja na kuvunja vunja, yote inatokezea. Wa maa dhalika, na pamoja yote hayo, fa inna usbata alhaqi mutalabuna, hakika wale wapenda haki wanatakiwa daiman, wakati wote ule, bi an yuhafidhu ala ma indahum min alhaq, wawepo katika kuihifadhi haki walionayo katika mafundisho. Wayutabiqu nidhamahu, na haki walionayo waifanyie kazi wifqa muktadayati dhurufi, kwa mujibu wa uwezekano ya kufanyia kazi, ya kufanyiwa kazi kwa hali za nyakati zinavyokuwa. Falidhalika, na kutokana hapo basi, shuriat lahum hadhihi almasaliku, ikawa ni sheria kwao njia hizi ambazo zimetajwa hapa, lialla yufarritu fi nidhami dini, ili wasije wakaharibu nidhamu ya dini. Wahiya arbaa, na masaliki hizo ni nne, njia hizo ni nne. Leo ndugu zangu Waislamu, katika sehemu ya kwanza tumalizie hapa. Hizo njia nne kama tulivyotangulia ni dhuhur na difaa na shira na kitman. Kwa hivyo itakuwa darasa zinazofuata kuelezea moja baada ya nyingine mpaka pale tutakapomaliza Kwa taufiki ya Allah mtukufu. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.